Is a living of life
Lakini ni maisha tunayoishi,
that honors our God.
ni kuishi maisha yanayomtukuza Mungu wetu.
Everything that we do, we should reflect
Kila kitu tunachokifanya tunatakiwa kujitazamisha,
gratitude and praise to Him.
tunatakiwa kumpa sifa yeye Mungu.
The reasons why I was born,
Sababu kwa nini nilizaliwa,
God wanted us to praise Him.
Mungu alitamani sisi tumsifu yeye.
That's why I'm so astonished when I see people are coming to the church.
Ndiyo maana ninashangazwa sana ninapoona watu wanakuja kanisani,
But when we worship God, you are starting to chat.
lakini tunapomwabudu Mungu, lakini wewe unaanza kuchati, unaanza kuongea na mwenzako, unaanza kucheka kanisani.
You are starting to talk. You are starting to laugh. No, it's not good.
Hapana, sio vizuri.
When we are coming to the church, God wants us to worship Him.
Tunapokuja kanisani, Mungu anatamani tumwabudu yeye.
God wants us to praise Him.
Mungu anataka tumsifu, kwa sababu katikati ya sifa
Because in a praise, it is for us to be connected by God.
tunaunganishwa na Mungu.
God hears our prayer.
Mungu anasikia maombi yetu.
But when we praise and worship God, God can come down when we worship Him.
Lakini tunapomsifu na kumwabudu Mungu anashuka chini tunapomwabudu.
Just turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako.
Tell your neighbor you need to worship God.
Mwambie jirani yako unahitaji kumwabudu Mungu.
You need to praise God.
Unahitaji kumsifu Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you know one of the function when you go to heaven?
Unafahamu nini tutafanya tutakapoenda mbinguni?
We are going to worship Him.
Tunaenda kumwabudu.
We are going to bow down each and every day, forever and ever, to celebrate with Him, to worship with Him, to pray with Him.
Tunaenda kuinama kila siku, tunaenda kuinama maisha yote kila siku, kushangilia pamoja na yeye, kumwabudu yeye, kumsifu yeye.
Because one of the reasons why we created by God is us to worship and praise God.
Kwa sababu moja kati ya sababu kwa nini tuliumbwa ni sisi tumwabudu na kumsifu yeye.
Hallelujah.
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 Nasikiliza, kuna nguvu katika sifa.
Listen, there is power in praise.
Unapomwabudu Bwana katika sifa, zipo nguvu huwa zinashuka.
When you worship Him, There is power that is coming down.
Hallelujah.
Hallelujah.
A singer uses their voice to entertain people.
Waimbaji wanaweza kutumia sauti zao ili kuwachangamsha watu.
In the same way,
Katika hali hiyo hiyo, maisha yetu yanatakiwa kuonekana.
our lives should sing praise and sing praise to God
Maisha yetu yanapaswa kumtukuza Mungu.
through our action and character.
Matendo yetu na tabia zetu zinapaswa kumtukuza Mungu.
That's why when you come to my home place,
Ndio maana unapokuja nyumbani kwa mchungaji, wakati mwingine anapokuwa anakula, anaanza kumwabudu Mungu.
sometimes when I'm eating, I began to worship God. When I'm going to sleep, worship my God.
Anapoenda kulala, anamwabudu Mungu.
When I stay with my wife, sometimes we worship God together.
Anapokuwa na mke wake, wakati mwingine wanamwabudu Mungu pamoja.
Although my voice is not God,
Licha ya kwamba sauti yake sio nzuri sana,
but God wants us to praise and worship.
lakini Mungu anatamani tumsifu kumwabudu.
There is power when we worship our God.
Ipo nguvu tunapomwabudu Mungu.
Hallelujah.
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 My brothers and sisters, to honor God in our ways, behavior, work, and relationship.
Ndugu zangu, tumheshimu Mungu kwa maneno yetu, tabia zetu, kazi zetu na mahusiano yetu
It is very useful for us.
Ni jambo la muhimu sana kwenye maisha.
And God always, He likes people who worship Him.
Na Mungu kila wakati anawapenda watu wanaomwabudu.
Let your lives bring glory to Him each and every day.
Yache maisha yako yampe utukufu kila siku.
Hallelujah.
Hallelujah.
Namba tatu. Jambo la tatu.
The third point.
The reasons why we were born.
Sababu ya tatu kwa nini tumezaliwa.
We were born to serve.
Tumezaliwa kumtumikia Mungu.
In the book of Galatians chapter 5 verse,
Kitabu cha Galatia 5:13, Biblia inasema,
the Bible says, serve one another,
mtumikiane nyinyi kwa nyinyi,
humble in love.
mkiwa wanyenyekevu katika upendo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anataka
God wants
tangu ulipozaliwa
from the day you were born,
uweze kuwatumikia na wengine.
You serve others.
Watu wangapi hapa wameshajitahidi to serve to others?
How many people have tried to save others?
Wangapi?
How many?
Wachache sana.
You are very few.
Sikiliza, Mungu alikusudia hiyo kazi uliyoipata, mshahara unaopewa, usile peke yako.
Listen. God wanted that the work you got, the salary, You don't eat yourself.
Unajua kuna watu wengine wanafikiri kazi uliyopewa ni kwa sababu ya ujanja wako.
You know, other people think that the work you secured is because of maybe your talent or your ability.
Hapana.
No.
Mungu amekupa hiyo kazi.
God gave you that work.
Mungu amekupa hiyo biashara.
God gave you that business.
Mungu amekupa hiyo afya
God give you that health
kwa sababu ya kusaidia wengine.
for you to save others.
Nikupe siri.
I want to tell you a secret.
Nikupe siri.
Can I give you a secret?
Ukitaka kufanikiwa sana kwenye maisha yako, jaribu kuinua watu wengine.
If you want to prosper in your life, start to rise other people.
Jaribu kuinua watu wengine.
Try rising other people.
Nasema jaribu kuinua watu wengine.
Try rising other people.
Kuna watu wengine hawapendi wenzao wengine wainuke.
There are other people who don't like others to rise.
Akisifiwa kidogo tu na mchungaji,
When others are praised by the pastor,
kwa nini huyo anasifiwa sana?
they started asking themselves why.
Kuja juzi juzi tu hapa.
He came very recent.
Juzi juzi tu hapa.
Very recent.
Anajifanya anajua sana.
He think that he knows.
Sisi ndio wakongwe
We are here for a very long time.
na tumekaa kimya.
And we stayed silent.
Na hujawahi kusikia anatajwa tajwa. Hiyo ndio roho ya kikorosho. Mwambie mwenzako ishindwe kwa jina la Yesu.
That is Bad spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu anataka tuinuane sisi kwa sisi.
God wants us to lift one another.
Mungu anataka nafasi ambayo Mungu amekupa. Jiulize, umewaweka watu wangapi? Umewavuta watu wangapi? Umesaidia watu wangapi? Umewabariki watu wangapi?
God wants us to use the position he gave us to lift others.
Unajua moja ya mafanikio kwenye maisha yako sio kujenga nyumba yako.
One of the prosperity in our life, it's not to build your own house.
Sio kununua gari nzuri.
It's not to purchase a good car.
Moja ya mafanikio ya watu au ya kwako ni namna Mungu alivyokubariki na namna ulivyogusa maisha ya watu wengine.
One of the prosperity or blessing to your life is how God blessed you and how you touch it other people's life.
Kuna watu wengine ukigusa maisha yao
There are other people when you touch their life,
watakuombea siku zote za maisha yao.
they will pray over you daily.
Watakutamkia maneno mazuri siku zote.
They will speak good words to you daily.
Lakini kwa sababu hujui, ndio maana hautaki kugusa maisha ya watu.
Because you don't know. That's why you don't want to touch their life.
Mimi nafahamu kuna wengine Bwana amewabariki hata chakula wanamwaga majalalani.
I know there are other people whom God blessed them.
Lakini hata siku moja
But not a single day.
hujawahi kujiuliza mbona kuna wengine hawana kipato kanisani?
You didn't ask yourself why others have nothing in church.
Ukatafuta chakula na ukawapatia.
You find food and give them.
Unawaacha hivyo hivyo.
You leave them as they are.
Mungu anataka kile alichokubariki ubariki na wengine.
God wanted what he blessed you with, you use it to bless others.
Ubariki na wengine.
You bless others.
Nasema ubariki na wengine.
You bless others.
Na utabarikiwa kwa jina la Yesu.
And you will be blessed in Jesus' name.
Najua wengine wakianza kubarikiwa wanaanza kujiuliza kwa nini huyu anajifanya anatoa sana. Sikiliza, usiangalie hao watu.
I know. Don't look at them.
Na wanakuwaga wachache sana.
And they are very few.
Mwangalie Mungu aliyekubariki.
Look unto God who blessed you.
Atazidisha mipaka yako.
He will increase your boundaries.
Atazidisha ndoa yako.
He will increase your
Atazidisha kazi za mikono yako.
He will increase your because you have touched other people's life.
Maana umegusa maisha ya wengine. Hiyo ndio formula ya wewe kubarikiwa.
That's the formula to be blessed.
Umekuwa na viatu vingi, bariki na wengine.
You have many shoes, bless others.
Umekuwa na nguo nyingi, bariki na wengine.
You have many clothes, bless others.
Hebu mgeukie mwenzako, wewe kugawa nguo zako zote zile.
Turn to your neighbor and tell him or her.
Haya, mgeukie mwenzako.
Turn to your neighbor.
Mwambie tangu mwaka juzi umerundika, yaani manguo mengine paka analiwa na panya.
Tell him or her. A lot of clothes.
Hizi tazivaa tu.
You say to yourself, you may wear them.
Tazivaa tu. Jamani, zingine gawia kwa watu. Sikiliza, kuna watu wamekufa, wameacha vitenge vipya, wameacha viatu vipya, wameacha suti mpya, hawajawahi kuvaa hata siku hii.
Give them to others. There are people who are dead. They have left many clothes. Left behind many shoes. They have left behind many shoes. They didn't wear them even a single day.
Sasa itakusaidia nini?
How will it help you?
Hebu anza kujihoji kuanzia leo.
Start to question yourself today.
Ule ufahari wa kuwa na nguo mpaka wakati mwingine unachanganyikiwa. Jamani, hivi nilivaa lini hii?
It's not a good thing to have many clothes.
Huo ni ufisadi.
That's
That is ufisadi. Yes. Yeah. Too much the spirit of selfishness.
ni ubinafsi.
Yaani unakuwa na viatu. Kuna jamaa mmoja anaye kuingia kwake jamani. Kuna watu wamebarikiwa.
Others are blessed.
Viatu kuanzia unaona pale kwenye mlango pale.
They have many shoes.
Viatu mpaka kule.
Starting from that door to that door.
Hizo ni raba. Zinakuja buti.
Different kind of shoes.
Viatu vya mtoko.
Different kind of shoes.
Vya beach.
Beach shoes.
Vya kanisani.
Church shoes.
Vya kwenda meeting.
Viatu vya mkutano, meeting shoes.
Yes. Maana kwenye mkutano huwezi ukavaa kiatu tu. Kuna viatu utakijua huyu. Yaani mtu akikuangalia anakuamini hata kukutrust kuwa partner wa biashara.
There are meeting shoes.
Sasa unaenda na viatu vimekaa hivi. Sema, Huyu hata tukiingia naye kwenye biashara hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa sawa, Bwana amekubariki vyote, bariki na wengine.
You have to bless others also.
Nasema bariki na wengine, utabarikiwa.
Bless others also, you will be blessed.
Kanisa hili jamani, napenda sana.
This church I love.
Kama Mungu amekujalia nguo, gawa kwa wengine pia.
If God has blessed you with clothes, distribute them to others.
Mungu amekubariki viatu, gawa kwa wengine.
Give them to others.
Amina jamani.
Amen.
Kusudi la Mungu kukuumba wewe
The purpose of God creating you
ni kugusa maisha ya wengine.
is for you to touch other people's lives.
Ukiona tangu Januari haujawahi kugusa maisha ya hata mtu mmoja, nataka nikwambie
When you see from January, you didn't touch anyone's life.
una safari ndefu sana ya kufanikiwa.
You have a long journey to prosper.
Mgeukie mwenzako mwambie kama hujawahi kumbariki mtu yoyote.
Turn to your neighbor and tell him or her, if you are not, you didn't touch anyone's life.
Sizungumzii mchungaji, maana mchungaji ni wajibu wako.
I'm not talking about the pastor's life.
Nazungumzia ndugu zako.
I'm talking about your relatives.
Nazungumzia jamii ya watu wa kanisani au marafiki.
I'm talking about the church community and your friends.
Hujawahi kuwagusa kwa chochote.
You didn't touch them with anything.
Una safari ndefu sana ya kufanikiwa.
You have a long journey to prosper.
Simama kwa miguu yako.
May you rise with your feet.